Najua na nafahamu fika kwamba kwa saizi simu ambayo inazungumziwa sana na ipo katika midomo ya watu wengi sana ni iPhone 13, yani iPhone 13 Pro Max ambazo zimetangazwa mapema ama zimeanza kutolewa mapema mwaka huu. Ni simu ambayo imezungumziwa sana, imenunuliwa sana, lakini mastaa wengi wanashindana na kupishana kuimiliki simu hii. Sasa kutokana na uhaba ambao umejitokeza Marekani, kumekuwa na maneno mengi sana kwamba iPhone 13 zinazopatikana Tanzania ni feki. Sasa je, upi ukweli juu ya ufeki wa simu hizo? Ni kweli iPhone 13 wanazalisha simu feki? Na je, zinazouzwa Tanzania zinatoka Marekani au mataifa mengine? Na kwa nini kama kuna ufeki wa iPhone 13 Pro Max, kwa nini ziruhusiwe kuingia Tanzania? Je, simu zote tunazozitumia wa Tanzania ni feki? Ungana nami katika darasa hili la teknolojia ambalo nimekuandalia dakika chache sana zenye ukweli kuhusiana na iPhone pamoja na teknolojia ya simu kwa ujumla. Cha msingi subscribe kwenye YouTube channel yetu mapema kabisa, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itakufanya ufungue taarifa zote, yani turn on notification, ili uwe mjanja wa kupata kila video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Maana Hatua TV tuko nawe popote sambamba pale ulipo. Sasa baada ya kuwepo kwa sintofahamu kuhusu iPhone 13 Pro Max ambazo zinapatikana nchini Tanzania kwamba zitakuwa ni feki na kutokana na uhaba wa iPhone mpya katika store za Apple nchini Marekani, sasa mbobezi wa masuala ya teknolojia Bwana Apollo amekupitia ukurasa kwa Instagram ameamua kufafanua kiundani sana juu ya maswali ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza kuhusu simu hizi, kwamba wengi wanahisi kwa sababu kuna uhaba wa iPhone mpya ndani ya nchi ya Marekani, basi zile simu ambazo zinatumika Tanzania na zinazozalishwa na mataifa mengine kama vile Dubai, China na kadhalika, basi inaweza zikawa ni feki. Sasa kiujumla, kwa nukuu yake huyu mtaalamu wa mambo ya kiteknolojia, yeye amesema kwamba iPhone zote duniani zitabaki kuwa original hata ikiwepo utofauti katika antena, shutter sound ya kamera, yani sauti ya upigaji picha, pamoja na logo ya pembeni, au kuwa na SIM card, yani laini mbili, bado itabaki kuwa original. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukajua uhalisia wa iPhone? Sasa mtaalamu huyu Bwana Apollo ameamua kutueleza kitu kifuatacho. Kwanza alianza kwa kusema hivi: masoko ya Apple yanapatikana maeneo tofauti tofauti ya dunia, kama vile sio kila iPhone inatoka katika soko la Marekani. Apple ina store zaidi ya 515 duniani. Store za Marekani ni 272 kwa sababu ni soko kubwa na kitovu cha Apple duniani. Lakini pia Apple ina store nchini Uchina ambako kuna store 43, nchini huko United Kingdoms yani UK ambako kuna store 38, kuna Canada ambako kuna store 28, Australia ina store 22, Italy, Germany, Spain, Japan na kadhalika. Zaidi ya store 243 hazipo nchini Marekani. Lakini akaendelea kusema iPhone zinatofautiana. Akasema iPhone zinatofautiana katika masoko mbalimbali ya simu duniani. Mfano, ukinunua iPhone iliyouzwa Ulaya haitokuwa na chip, yani band ya N71 ambayo inakubali frequencies za megahertz 600. Lakini pia zipo iPhone ambazo hazina antena ya megawaves ya 5G, ingawa zote zina uwezo wa 5G. Anasema vipi je, iPhone ndio zinatofautiana? Akasema mfano zipo iPhone FaceTime haifanyi kazi. Anasema na iPhone za Japan ukipiga picha katika kamera inatoa ile sauti ya shutter sound hata simu ikiwa silent, kwa sababu.
Ni utaratibu ambao Japan iliweka kuzuia watu wasipige picha kwa siri siri, yani ile kumpiga mtu picha pasipo taarifa, pasipo ridhaa yake. Anasema zipo nchi ambazo zinataka simu ziwe na sim kadi mbili na iPhone za Ulaya ni lazima ziwekwe alama pembeni ya simu, yani pembeni unaweka kialama cha phone. Vipi iPhone? Je, iPhone yako inapaswa kutumika katika nchi zipi? Anasema kuna njia rahisi zaidi ya kutambua ili ujue kwamba iPhone uliyoinunua inapaswa kutumika katika nchi zipi. Anasema nenda katika sehemu ya setting, alafu gusa sehemu imeandikwa about, then nenda sehemu ambayo imeandikwa model number. Sasa iguse hiyo namba kuona namba nyingine ya pili. Mara baada ya kuigusa namba hiyo, utaenda moja kwa moja kwenye tovuti ya www.apple.com/iphone/cellular. Baada ya hapo utachagua aina ya iPhone kuanzia iPhone 11, yani iPhone 11 na kuendelea mpaka iPhone 13 ambayo ndio tunaitumia kwa sasa. Anasema sasa tafuta model number na aina ya simu kuangalia nchi za soko la iPhone hiyo ya simu. Anasema lakini pia ukinunua iPhone mpya angalia serial number ambayo imewekwa katika tovuti hiyo hiyo ya www.checkcoverage.apple.com. Lakini pia anasema si sawa kabisa kusema iPhone za sim kadi mbili si original. Huo ni uongo kwa sababu zinatengenezwa kulingana ama kutokana na uhitaji ama kutokana na nchi husika. Lakini anasema sio sawa kuona iPhone za Bongo ni feki kwa sababu hakuna iPhone nchini Marekani. Huo ni uongo na ni kitu ambacho kinatakiwa kupuuzwa kabisa. Namba tatu amesema dunia inakabiliana na tatizo la uhaba wa chip duniani. Hii inaathiri utengenezaji na usambazaji wa simu na vifaa mbalimbali vya kielektroniki. Hivyo haimaanishi kwamba simu zinazopatikana Tanzania basi ni fake. Sasa miongoni mwa watu ambao wamepost kuhusu habari hii ni pamoja na SNS ambao wamepata comments nyingi sana, ikiwemo kwa mfano kuna Adam anasema Adam Salim, yeye anasema sio kweli iPhone zote OG, hapo nakataa kabisa. Mimi kwa iPhone hunibabaishi kitu. Mwingine anasema afadhali nilijua nimepigwa na kitu kizito. Mwingine amesema this is the fire, thank you for making us knowing. Anasema hii ni moto, asante kwa kutufanya tufahamu. Wengine anasema kimeumana. Mwingine anasema vile watumiaji wa Infinix na Androids nyingine tunawacheka mnavyo haha. Watu wamecheka sana. Wengine anasema mnatuogopesha kununua sasa. Hatutonunua sasa. Sasa nakuogopesha nini hapo ndugu mpenzi mtazamaji? Huyu anasema anamuogopesha wakati tayari ameshaainisha kwamba hakuna iPhone ambayo ni feki. Wengine anasema kumekucha, wengine anasema tayari vitu feki tayari vishaingia. Wengine anasema kaka kawadanganye wasiosoma, iPhone feki zipo. Wengine anasema watu walishalizwa huko Bongo. Kia Mungu. Wengine wanasema nipo vizuri kumbe, sijapigwa kabisa. Kwamba mnaga iPhone fake. Hapa uniache. Anasema mwingine anasema asante Nenga, piga kazi. Maana ndo mtu ambaye anauza sana iPhone kwa sasa anayejulikana. Anasema imeisha hiyo, kikubwa iwe na macho matatu, nyuma tu mimi naishi nayo. Wengine wanasema simu ni Tecno, zingine zote ni feki. Tanzania ni nchi ya amani. Wengine wengi maelezo yamekuwa mengi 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 sana. Wengine wanasema haya sasa Mange Kimambi, njoo upate chakula ya ubongo, usitulishe matango pori siku nyingine, kwamba hakuna simu, kuna iPhone fake. Bro, iPhone hawana store Africa, so how comes Tanzania inakuwa kwenye list ya nchi ambazo iPhone inatumika? Be serious bro, usitutetee wizi bro. Kwamba Tanzania Haipo kwenye listi ya masoko ya iPhone duniani, lakini bado inaaminika kwamba ni miongoni mwa maeneo ambako iPhone inatumika sana. Sasa nini maoni yako juu ya ripoti hii? Lakini kama ulikuwa umenunua iPhone, ndugu mpenzi mtazamaji, basi ondoa shaka kwamba umeshapigwa, maana wataalamu wanasema haimaanishi kwamba kisa inatumika Tanzania mimi na laini mbili basi ni fake. Dondosha comment yako hapo, usahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili upate video zetu moja kwa moja. Kumbuka tu kwamba Hatua TV with you everywhere.